Pigia Yesu makofi mengi mengi. Tunatamani kila mmoja katika ibada ya leo akutane na Yesu Kristo. Haleluya. Jinsi nitakavyokutana na Yesu sio sawasawa na utakavyokutana wewe na Yesu. Jinsi atakavyokutana mwingine ni tofauti na mwingine, inategemea na jinsi ulivyouponda moyo wako mbele za Bwana na ukamtukuza ndani ya moyo wako na kujua ya kwamba Bwana ndiyo ngao yako, tena ndiyo thawabu yako kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao Bwana ametupa tena chini ya jua ili tupate kumwabudu. Ni wakati mzuri mbele za Bwana tunapojiandaa kwa ajili ya kuingia katika toba. Haleluya. Neno la Bwana linasema wazi ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya bure na wala kweli haimo ndani yetu, bali tukitubu yeye ni mwaminifu anakwenda kusamehe dhambi zetu zote. Ni wakati mzuri ambao praise wanakwenda kutuongoza tena kwa wimbo tunapoingia kwa njia ya toba mbele zake Yesu aliyetufia pale msalabani. Karibu praise, mtupe wimbo utakaotuingiza patakatifu patakatifu, tukiomba toba mbele zake yeye ambaye tumekosa dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise.
Basi funga macho yako utuache na Mungu dakika hii. Tumwambie Bwana Mungu peke yako unaweza mambo yote. Asante Bwana.
Yeah. Oh.
Yawezekana ni mama umekwenda ukatubu mbele zake, lakini wamekataa. Yupo ambaye anaweza kukusamehe. Asubuhi ya leo ni Yesu Kristo. Alisema ya kwamba nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu. Anakuita leo, anakuvuta kwake. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe. Nisamehe Bwana, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana kutakase. Binti uliye mahali hapa, pondeka mbele za Bwana, pondeka mbele za Bwana, mwite Bwana katika shida zako, katika dhambi zako. Yawezekana ni kijana wa kiume, uko mahali hapa, unayatazama maisha yako jinsi alivyokuwa mwanzo hata alivyo sasa, unaona unashindwa, unashindwa kabisa. Ujana wako wewe binti uliye mahali hapa, wewe kaka uliye mahali hapa, Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yawezekana tamaa za ujana zimeendelea kukusonga. Ninamwona Yesu yuko mahali hapa, anakusamehe. Nenda mbele zake, mwambie Bwana nitakase. Oh, mwambie Yesu nitakase, nimetenda dhambi. Yawezekana ni mama moja yuko mahali hapa, anatazama maisha yake, anaona hakuna mbingu itakayompokea, lakini kwa habari njema yuko anayeweza kusamehe na kukutakasa, maana atakuvuta, atakuvuta uje kwake. Asante Baba, maana umeshuka ili kuwasamehe watu hawa ambao wameingia kwenye ibada ili kuomba toba. Wovu Bwana usikumbuke. Yesu, tuko mbele zako, mbele zako tuko, usikumbuke uovu watumishi waliotenda madhabahuni mwako, wakapotosha kondoo wako Bwana, uliotaka tuwachunge, uliotaka tuwalishe, tukapotosha. Yesu, tunaomba ili watumishi wote wa Tanzania waliosimama, walioitwa majina yako kwa jina la Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya madhabahu za wachawi, waganga washirikina zinazofanya kazi Tanzania Bwana, madhabahu zote zinazotangaza habari ya miungu mingine na imani ngeni. Asante Baba, takasa Jehova, takasa Tanzania, usikumbuke uovu Baba, takasa. Wewe ni Mungu ambaye umejaa mema, unatupenda, unatupenda. Shuka mahali hapa, itazame Tanzania, tunaomba toba kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya ukahaba, kwa ajili ya biashara hizo, hata upana Bwana, mapenzi ya kila moja, mapenzi ya jinsia moja yaliyo machukizo, rushwa, kupotoshwa kwa haki juu ya makanisa, kutafuta utajiri, kutafuta vyeo, kutafuta nafasi katika dunia hii. Baba, tunaomba toba, takasa Tanzania, usihesabu uovu. Takasa Jehova, takasa Jehova. Tumekuwa kwanza kulinda amani, kulinda amani kwenye nchi zenye shida, zenye fujo, zenye vita. Tumepeleka majeshi yaliyolinda amani. Oh, kumbuka tuhifadhi Baba, tuhifadhi Jehova, achilia amani yako ilinde Tanzania. Viongozi wote wa chama na serikali walinde Bwana, marais wetu wasamehe Bwana, aliyeko madarakani na waliokwisha pita, mawaziri wakuu, makamu wa rais, wabunge Bwana, makatibu wote Bwana, mahakama zetu tunaomba usamehe kwa ajili ya uovu uliotendeka. Bunge lote Bwana la Jamhuri ya Muungano, samehe Jehova, samehe Mfalme. Asante Yesu, asante kwa mema ulioachilia kwetu kwa ajili ya toba katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mfalme, katika jina la Yesu.
Ya nchi yetu. Usizidiwe na ndege wa angani ambao wana kila wakati wa alfajiri wanamtukuza Mungu wao. Wewe Mkristo, usizidiwe na ndege. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Itoshe kabisa ambao utakumbuka Bwana ametenda nini. Tafakari juu ya Mungu wako ambavyo Bwana ameumba kwa namna ya ajabu na kushangaza. Mwambie Bwana asante kwa vile ambavyo umedhihirisha wema wako juu ya taifa letu, umemimina nguvu.
Yeye ni Baba wa wote, Yesu wetu ni Bwana, tenda maajabu. Ametoa Warubeni, ametuketisha juu. Yeye ni Baba wa wote, Yesu wetu ni Bwana, tenda maajabu.
Na chakula chenyewe